Watu wengi sana wameipenda hii white meat ambayo hususan samaki, wakiamini kwamba ni maisha yao au katika menu zao. Huu ni uongo au ulaghai ambao tumeaminishwa kwamba samaki ni chakula bora. Samaki ni zao au tuseme ni chanzo kikuu cha omega 3, kwamba samaki ni ina vitamins, samaki ni chanzo kikubwa cha protini. Haya yote ni ulaghai ambao tumeaminishwa kwao na tumeharibu afya zetu kupitia ulaghai huu. Kwa hiyo tunachojaribu kufanya sasa ni ku unmask, ni kutoa ulaghai huu, ni ku unlearn the many lies that we have been conditioned to believe kwamba it is a truth. Kupitia video hii utakwenda kujifunza, na natamani kama unaangalia video hii kwa mhemuko, ni bora tu hata uiache, kwa sababu video hii ni kwa ajili ya wale ambao wako tayari kujifunza. Video hii ni kwa ajili ya wale ambao hata kwa maumivu na kwa uchungu wako tayari kujifunza na kuweza kuelewa. Utakapoelewa sasa, hatua itakayofuata ya kuacha au kupunguza, hiyo ni hatua nyingine. Lakini kwanza hauwezi ukaacha kitu au ukakifanya kitu chochote pasipo kuelewa. Sasa samaki ni nini? Samaki huyu ambaye ni darling, huyu ambaye ni white meat sweetheart, huyu ambaye ni mboga za majani za Waadventista wa Sabato zinazoogelea. Maana nimesema hivyo sio Wasabato wote, lakini ikiwa na maana wengi wanaamini kwamba wanapokula samaki ni sana amekula mboga ya majani inayoogelea. Tatizo ni nini katika samaki? Tatizo la kwanza katika samaki ni hili: tunaishi katika nyakati ambazo dunia imeshakuwa polluted, dunia imeshaharibiwa. Imeharibiwa na kemikali nyingi sana. Tunaishi wakati ambao dunia imekuwa ni industrial. Miaka 1900 na hapa inapoanza mwanzoni tuliingia katika mapinduzi ya viwanda, industrial revolution. Katika mapinduzi ya viwanda dunia ilibadilika sasa, mikakati yake na mitazamo yake ikawa ni mitazamo wa viwanda, kuzalisha bidhaa zaidi. Kwa hiyo moja ya maendeleo ni yalikuwa au yameendelea kuwa katika viwanda. Kwa hiyo uchafuzi wa mazingira umetokana na viwanda, nikiwa na maana kwamba sasa mwanadamu amekuwa akitegemea asilimia karibia zote ya vitu anavyovitumia kutoka katika viwanda, yani katika vitu ambavyo ni products, yani tumekuwa zaidi katika bidhaa, tofauti na 1900 na kurudi nyuma kule, watu walikuwepo hawatumii sana viwanda, na viwanda vilikuwepo ni vidogo kwa ajili ya kutengeneza vyuma na vitu vichache, utensils chache ambazo za matumizi tu kama visu na vitu na mapanga na nini. Mashine zilikuwepo ni chache sana, vitu vingi vilikuwa vinatumia mikono, lakini 1900 na kuja huku sasa katika hii mapinduzi ya viwanda tunaanza kuona kwamba mapinduzi mengi yanafanyika na vitu vingi vinafanyika. Kwa hiyo viwanda vinafanyika na uzalishaji wa kemikali, teknolojia inazalisha kemikali nyingi, vyote vinafanyika. Sasa mabaki ya hizi kemikali na hizi bidhaa ambazo sasa ni sumu yanakwenda wapi? Mengi yanakwenda ardhini na mengi yanakwenda katika maji, katika mito, katika bahari na kadhalika. Kwa hiyo katika wakati ambapo mimea au tuseme maji na hasa ya baharini hayajakuwa salama, ni wakati wetu huu, na utagundua kabisa kwamba sasa miaka inavyozidi kwenda, ina maana kwamba na uchafuzi unaendelea, ina maana kwamba bahari zetu na vyanzo vingi vya maji vinakuwepo sio salama. Hiyo imepelekea viumbe ambao wako katika maji wamekuwa sio salama. Sio somo langu la leo, lakini utashangaa kuna kitu kimoja cha ajabu sana. Mungu ni mwema na Mungu ni wa ajabu sana. Ni kweli kabisa Mungu aliruhusu watu wale samaki, na kama nilivyosema, wakati Mungu anaruhusu watu wale samaki, Mungu aliruhusu watu wale samaki kipindi ambacho maji yalikuwa ni pure, very pure. Yani unaweza ukaenda mtoni ukanywa maji kama ng'ombe anavyokunywa maji. Kwa sababu gani? Maji yako pure. Zamani watu walikuwepo wachemshi maji, kulikuwepo hakuna dawa zilikuwa katika maji, kwa sababu maji yalikuwa yako pure. Lakini sasa maji yameshachafuliwa, yamechafuliwa kutokana na sumu taka ambazo zinamwaga baharini, zinamwaga katika mito na katika vyanzo vingine vya maji.
Na cha ajabu kuliko vyote, wakati hata Mungu anaruhusu watu waweze kutumia samaki, Mungu bado aliruhusu watumie samaki ambao wana sifa kuu mbili. Tutakwenda kuangalia in details. Wana mapezi na wana magamba. Hizo tutakwenda kuangalia katika vyakula safi na kwa nini Mungu aliruhusu. Lakini kitu ambacho namshangaa Mungu na mimi hii ni sababu pekee kabla sijaendelea na somo langu ambalo huwa linanifanya niweze kuamini Biblia. Yaani ninaamini Biblia kwa sababu sayansi inazunguka alafu inakuja kuongea, inakuja kukubaliana na kile kitu ambacho Biblia ilikiandika miaka elfu na elfu iliyopita. Samaki wale wenye mapezi na wenye magamba ni samaki ambao wanapatikana katika deep sea, nikiwa na maana wanapatikana katika vyanzo vikubwa, vina virefu samani, vina virefu vya maji. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo samaki anapatikana katika vina virefu vya maji ndivyo anavyokuwa na afadhali, nikiwa na maana kwamba anakuwepo ni less toxic kuliko samaki anayepatikana katika vina ambavyo ni hivi sio virefu vya maji. Na utashangaa au utagundua kwamba samaki wote wale wa kupaa, nikiwa na maana wenye fins and scales ama wenye magamba na mapezi, ni wa samaki wanaopatikana katika deep sea. Kwa hiyo kwa that point ni kweli watakuwa ni salama ukilinganisha na samaki kama kambare, samaki hawa wa baharini ambao hawapatikani katika deep sea, lakini pia ni samaki ambao hawana mapezi na hawana magamba. Sitaki kuliongelea hili leo kwa sababu kwa mapana. Leo hii ninachojaribu kuongea ni kwamba samaki kama samaki, ni kweli kama nilivyosema, Mungu aliruhusu watu wale samaki, lakini aliruhusu watu wale samaki, haikuwa the perfect way of life. The ideal food, chakula ambacho Mungu alikiumba kwa mwanadamu ni chakula kinachotoka katika ardhi. Sasa ni kwa nini Mungu aliruhusu katika watu wale samaki baadaye? Hilo tutaliongelea katika kipindi kinachofuata, lakini ninachotaka sasa leo hii uelewe ni kwamba ni kwa nini samaki amekuwepo hafai. Ni kwa sababu ya mercury. Mercury ndiyo chanzo kikuu cha kansa. Mercury ni sumu ambayo inapatikana sana katika samaki. Hakuna samaki ambaye amepimwa hana mercury. Samaki wengi wana mercury, na kwa kadri samaki anavyozidi kuwa mkubwa ndivyo anavyokuwepo na hiyo amount kubwa ya mercury. Rafiki yangu, mercury ndiyo inayosababisha madhara hata katika viungo vya akina baba. Mercury. Hatukuumbwa kuconsume mercury. Na samaki kama samaki, tukienda katika ile cycle of life, utagundua kabisa kwamba samaki yuko namba tatu. Nikiwa na maana hii, kwa kadri unavyotoka katika primary producer ambaye tulimwangalia hata katika vipindi vilivyopita. Primary producer ni mazao yanayopatikana katika mimea. Primary producer, kwa kadri unavyozidi kushuka chini ndivyo unavyozidi kwenda katika uharibifu, ndivyo unavyozidi kwenda katika mauti, ndivyo unavyokwenda katika magonjwa. Nikiwa maana kwamba kutokea katika primary producer kuna primary consumer ambaye ni ilitakiwa ale kutoka katika nini? Katika mimea. Alafu kuna secondary consumer ambaye yeye anakula primary consumer, nikiwa na maana kwamba huyu ni mlaji wa tatu anayekula mlaji wa kwanza, ambaye mlaji wa kwanza yeye anakula kutoka katika chanzo ambacho ni mimea. Sasa unakwenda hatua ya tatu, ndio unakutana na samaki. Sasa tukiangalia katika life cycle, kwa nini nasema samaki ni hatari kuliko ng'ombe? Ng'ombe yuko katika sehemu au yuko katika cycle sawa sawa na mwanadamu katika maisha ambayo ni perfect, katika maisha ambayo yalitakiwa mwanadamu aishi kwayo. Nikiwa na maana hivi, mwanadamu aliumbwa kula primary producer ambaye anatoka katika ambaye huyu producer ana produce kutoka katika ardhi ambayo ni ardhi yenyewe, na ndio maana tulipoumbwa sisi tuliumbwa tule mimea, hatukuumbwa kula kitu chochote nje ya kitu ambacho kinatoka katika mimea. Bustani ya Edeni ndiyo ilikuwa sufficient kwa ajili ya chakula cha mwanadamu. Mwanadamu alikula chakula chake chote kutoka katika bustani ya Edeni. Sasa Ukiangalia mnyama mwingine anayekula kutoka katika the primary producer ambaye ni ardhi, sio mnyama mwingine isipokuwa ng'ombe, of course na mbuzi na kondoo. Hawa ni wanyama ambao wanakula direct kutoka katika nini? Katika primary producer. Sasa angalia, tumesema hivi, kwa kadri unavyoenda chini katika life cycle ndivyo unavyozidi kukutana na magonjwa, unavyokutana na complication mbalimbali, unavyokutana na toxic, ni kama maana sumu, ndivyo unavyokutana na complication zote unazojua wewe na ambazo hauzifahamu, kwa kadri unavyozidi kushuka chini. Kwa kadri unavyozidi kwenda juu mpaka kukutana na primary producer, ndivyo unavyokutana na life. Our lives depend upon the primary producer ambaye ni nini? Ni ardhi. Sasa nisikilize kwa makini. Samaki yuko sehemu ya nne, yaani ukitoka primary producer ambaye ni ardhi, ukaja consumer ambaye ni ng'ombe, sawa, ukaja sasa wale wanaokula sasa secondary, wanakula secondary, wanakula primary consumer ambaye ni ng'ombe, unakutana sasa na samaki ambaye ni, kwa hiyo utagundua kabisa kwamba samaki kama samaki hawezi akawa salama kuliko ng'ombe. Hii ni sayansi mwitu ambayo imeingia kwa mlango wa nyuma, ambayo tumekalilishwa kwa muda mrefu na tumeambiwa kabisa kwamba kitu sahihi ambacho mtu anaweza akala ni samaki. Ni sayansi ambayo tumeaminishwa. Kwa kadri ambavyo tumeaminishwa kwamba samaki ni salama kuliko ng'ombe, na labda upande mmoja tu, kwa sababu nyama ya ng'ombe yenyewe ni ngumu kuliko ya samaki, labda katika upande huo, lakini kiuhalisia ng'ombe hali parasites. Rafiki yangu, naomba unisikize kwa makini. Chochote tunachokula kinatengeneza damu, damu inatengeneza ubongo, ubongo unatengeneza mawazo. Kuna uhusiano mkubwa kati ya akili na kile unachokula. Kwa hiyo kama unakula ng'ombe anayekula majani, ambayo hiyo ng'ombe yenyewe, nimetoa lecture nyingi na nitaendelea kutoa lecture nyingi kuhusiana na nyama ya ng'ombe sio salama. Kama sio salama, vipi kuhusiana na samaki? Samaki sio salama zaidi ya nini? Ya ng'ombe, kwa sababu katika ile life cycle yeye yuko namba 3. Hakuna samaki, nimesema hakuna samaki ambaye ukimpima hana mercury. Samaki ana hizo sumu, ana hizo PCB, inampelekea kupata kansa ya ini na kansa ya sehemu za uzazi. Lakini pia samaki, chakula anachokula samaki ndani ya maji, kwanza tumesema kwamba maji yameshachafuliwa sana, lakini pia samaki anakula wadudu. Hicho ndicho kinachopelekea hata kwa kuku, naye tutamwangalia kuku, naye sio salama. Siongelee wale broiler, yani kile sio chakula kwa kifupi, ambaye anaitwa ni kuku taahira. Kuku taahira sio chakula, rafiki yangu. You are dying, you are committing suicide. Na ngoja nikwambie rafiki yangu, unaweza ukawa hujakunywa dawa au hujakunywa sumu ya panya, lakini kuna vyakula ambavyo unakula una commit suicide, na siku utakapokufa Mungu atakuja kukuuliza. Mungu hakukuumba ule kuku wa kienyeji au kuku wa kisasa. Mungu hakukuumba ule kuku taira, yani kuku anaitwa kabisa taira, yani ni kuku chizi. Kama kuku ni chizi, ina maana kwamba hata wewe utakapokula ile nyama itakutengeneza damu na wewe utakuwepo hivyo hivyo nani kama yule kuku, kwa sababu unachokula ndicho ulivyo. You are what you are eating. Hiyo ni just a common sense. Hiyo ni sio huhitaji hata kuwa na rocket science kuweza kuelewa hilo kwamba you are what you are eating. Sasa kuku mimi namuongelea hapa sasa ni wa kienyeji, yani huyo wa kisasa ambaye ndio huyu taira nimesema huyu hata sio chakula, yani hata namweka hata pembeni. Sawa, namuongelea kuku wa kienyeji kwamba kuku wa kienyeji anakula nini? Anakula uozo, anakula vitu vyote ambavyo ni vibaya. Ulishawahi kuona ng'ombe anakula kinyesi? Never. Ulishawahi kuona ng'ombe anakula minyoo? Never. Ulishawahi kuona ng'ombe anakula mdudu, anakula mende? Never. Lakini samaki wanakula, kuku anakula, ng'ombe anakula mboga, anakula majani. Of course kuna complication siku hizi, mambo ya chanjo na kadhalika na vitu vingine ambavyo pia hatukuumbwa kula hivyo, lakini nachojaribu kuongea, huyu white meat sweetheart, huyu darling from the sea, huyu samaki amekuwa so superior kwa ng'ombe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni ulaghai ambao inatakiwa tuweze Ni ulaghai ambao inatakiwa tuweze ku undone, yani ni lazima tutoke katika ulaghai huu, kwa sababu tumedanganywa ili tuweze kumalizwa for our own destruction. Ng'ombe na samaki, ng'ombe is far much better kuliko samaki. Of course complication labda za mambo ya digestion na kadhalika inaweza kuwepo hapo, lakini kiuhalisia in a toxic level samaki na kuku they are more toxic kuliko ng'ombe. Kwa sababu gani? Tunarudi katika life cycle. Ng'ombe anakula majani. Rafiki yangu, I can speak again and again and again, utagundua kabisa kwamba ni vitu vingi, ni uongo mwingi. It's almost everything we have been told lies, and we have to unlearn this many lies we have been conditioned to believe to. Kwa hiyo ni lazima, na sikulazimishi, nachotaka uweze kufikiria na nachotaka ufanye research yako. I don't want you to take my words. Nataka pia uchukue na wewe pia ukafanya research na utagundua hiki ninachokiongea ni sahihi. Lakini ukiendesha maisha yako kwa mihemuko, tunaambiwa tusile samaki, tunaambiwa tusile ng'ombe, tunaambiwa tusile nini, sasa tule nini? Tule hewa, hata hewa yenyewe ina sumu. Ukija na hizo argument, those are very childish emotional arguments. Tunachojaribu kuongea ni kwamba vile vitu ambavyo ni harmful tunaviweka pembeni, vile vitu ambavyo ni vizuri katika afya yetu tunatumia kwa kiasi. Ndiyo maana kuwa na kiasi, okay, kwamba unatumia vitu ambavyo ni vizuri kwa kiasi, sawa. Asali inaweza kuwa ni nzuri, sio inaweza, asali ni nzuri kuliko sukari, lakini hata asali yenyewe pia tunaitumia kwa kiasi. Hiyo ndio health inavyosema, okay. Labda na vitu vingine tu kwamba utavitumia kwa kiasi. Samaki kama nilivyosema kwamba ana hizo sumu, ana hizo PCB, ana hizo mercury, ana toxic nyingi, ni kwa sababu ya mazingira ambayo sasa hivi tunaishi, kwamba tuna sumu nyingi, tuna vitu mabaki mengi ya vitu ambavyo tunavitumia, makopo mengi, vitu vyote ambavyo tunavitumia. Ukienda hata majalalani utagundua kabisa kwamba hivyo vitu tukivipeleka ardhini vinaingia moja kwa moja, vinaingia katika mifumo wa maji na samaki anakula hivyo, lakini pamoja na vile vitu ambavyo samaki anakula wapi? Katika maji. Na pengine tutaniambia kwamba mbona tunapanda mimea katika ardhi ambayo na yenyewe pia imekuwepo, imeharibiwa na mazingira. Ndiyo utagundua Mungu aachwe aitwe Mungu. Katika mimea Mungu alitengeneza system ambayo mmea una uwezo wa kutoa sumu. Samaki na wanadamu na vingine vyote havina uwezo huo, havijatengenezwa uwezo huo. Sumu inaweza ikatolewa katika mimea. Ndio maana hata samaki na ukiweka pamoja na nyama ya ng'ombe, ni ipi inaweza kuoza? Of course ya samaki, na inaanza kutoa wadudu ni nyama ya samaki. Tena ya ng'ombe inaweza ikakauka tu. Sitetei ulaji wa nyama ya ng'ombe, niko najaribu kusema kwa kadri ambavyo utaweza na kuanza safari ya kupunguza mazao yote ya wanyama, sio salama kwako. Babu yako, bibi yako, maana hizi ni lugha ambazo tunasema babu yangu alikula ya nyama, babu yangu alifanya nini? Babu yako wakati anakula nyama hakukuwepo na GMO, hakukuwepo na hivi vyakula ambavyo ni genetic modified or organic, havikuwepo vyakula vya namna hiyo, vyakula ambavyo unakula unajaza tumbo lakini ni zero nutrients, hakukuwepo na hivyo. Babu yako alikula muhogo original, babu yako alikula nanasi original, babu yako alikula tikiti ambalo halijui dawa. Babu yako hakujua dawa yoyote ya kutoka kwa big farmers, kutoka kwa wazungu, dawa za pharmaceutical. Babu yako hakujua hizo. Babu yako alipougua alichukua mwarobaini, alichukua sijui mwarovera, alichukua dawa fulani akajifukiza na akawa yuko vizuri. Sasa sisi tunaishi katika wakati ambao kwanza maisha yetu yenyewe hayatusapoti, nikiwa na maana kwamba maisha tu tunaishi yenyewe hayatusapoti. Sasa tunaongezea pamoja na hii shida. Pointi ni hivi, babu yako alipokula hivi vitu vyote nilivyovisema, samaki na vyote hivyo, madhara hakuweza kuonekana kwa sababu alikuwepo ana mazingira yanayomfanyia backup. Haina maana kwamba ilikuwepo ni vizuri kutumia, ikiwa na maana kwamba hata babu yako angeweza kupokea elimu hii, angeweza kuishi maisha bora zaidi mara 10,000, kwa sababu mazingira pia yalikuwa yanaweza kufanyaje? Mazingira pia yalikuwa yanaweza kumbeba. Babu yako alikuwa havuti moshi wa magari. Sisi tunapotoka tu, hata ukiwa nyumbani tu ni air pollution, unavuta moshi wa magari, kila kitu, kuna fumes hizi ambazo watu wanajipulizia perfumes na kadhalika, vyote hivyo ni toxic.
Vyote hivyo vinaelemea ubongo wetu. Sasa kuna vitu ambavyo huna uwezo wa kuweza kufanyaje kuviavoid kama hivi ambavyo nimetoka kuviongea, lakini sasa vile ambavyo tuna uwezo wa kuviavoid, vile ambavyo tunakwenda wenyewe kwa utashi wetu na kwenda kununua, ndivyo hivyo ambavyo nasema kwamba ingekuwa ni bora tuweze kufanyaje, tuweze kuviacha, na hivi vitaweza kutusaidia tutumie zaidi mboga za majani, tutumie zaidi legumes, tutumie zaidi nuts na mbegu, tutumie zaidi vitu vyote vile ambavyo vinatufanya tuweze kuwa na afya bora. Na sababu kuu ambayo tunaambiwa kwamba tunatumia samaki ni kwa sababu ya omega 3. Kujifunza ni hitaji letu ambayo tunatakiwa tujifunze, na sikulazimishi kama nilivyosema, una haki ya kupuuzia, lakini kama unaipenda afya yako ni lazima ujifunze. Ni uchungu mkubwa sana wa maradhi ambayo yanaendelea, maradhi ambayo hata tukienda hospitalini tunaambiwa hayana tiba. Yaani unaugua ugonjwa alafu unaambiwa kwamba ni wewe utatumia dawa for the rest of your life. Lakini tunapopewa taarifa kama hizi, tunapopewa maarifa kama haya, tunapuuzia. Na wakati mwingine unaweza ukakuta wewe unayenisikiliza tayari ni mgonjwa, ila ile symptoms au dalili ambazo wewe ndio unaziita ugonjwa hazijajitokeza. Nikiwa na maana kwamba watu wengi huwa tunaugua. Unapokuwa unaugua, zile ni dalili, ule sio ugonjwa. Ugonjwa ulikuwepo na ugonjwa ni the source ya kile ambacho kimepelekea wewe ukaugua. Lakini dalili zinapokuwa hazijajitokeza, hupati maumivu, unajiona kama wewe uko mwamba, uko vizuri, kumbe tayari unaumwa. Sasa dalili zinapotokea ndipo unapoanza kuwa sasa desperate kutafuta ufanye nini. Unaanza kumsikiliza huyu anakuambia tumia hii, koroga hii, tumia hii, tumia hii, mpaka pale umauti unapofanyaje, unapokukuta. Na umauti unakukuta ukiwepo na maumivu makali sana, na ni kwa sababu ulipuuzia taarifa kama hizi ambapo zilikuwa zinatoweka, zinatolewa. Kwa hiyo niseme tu kitu kimoja kwamba kwa kadri ambavyo unaendelea kutumia samaki, ni hakika unaendelea kudhoofisha afya yako kwa kadri unavyotumia samaki na kwa kadri unavyotumia omega 3. Ni kweli kabisa samaki ana omega 3, tena ni nyingi sana, lakini hii omega 3 ni acidic. Hii omega 3 haiko katika proportion, haipo katika balance ya akili yako, na hii ni scientific kama nilivyosema, ni proven scientific. Omega 3 ambayo inapatikana katika sayansi sio balanced omega 3. By the way, Mungu alipomuumba mwanadamu hakumuumba ale samaki. Kwa hiyo Mungu hakujua kwamba mwanadamu source ya omega 3 yake itapatikana wapi. Kama ambavyo tuliangalia hata protein, Mungu hajatuumba tuwe source ya protein yetu ipatikane katika samaki. Tuliangalia kwamba tuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukapata protein. Legumes zote tunapata protein. All the beans tunapata proteins. Nuts zote tunapata protein. Kwa hiyo hatuhitaji protein kutoka katika samaki kama vile ambavyo hatuhitaji protein kutoka katika nyama. Lakini sasa je, ni wapi ambapo tunaweza tukapata omega 3? Rafiki yangu, the place that you can get omega 3, sehemu ambayo unaweza ukapata omega 3 kwa wingi in abundance ni katika flaxseed, chia seed, linseed. Hizo zote maneno yake Kiswahili naweza kaa nimeyakosa, lakini elimu sasa hivi niko ni rahisi, yani ina maana kwamba sasa hivi unaweza ukatafuta hilo neno kwenye kamusi, hata kwenye simu yako hapo kwa Kiswahili ukaandika flaxseed, itakuletea hizo mbegu. Ni vimbegu fulani ambavyo tunavilima sisi hapa hapa Tanzania. Haya nayoongea hayatoki Ulaya wala hayatoki Marekani wala hayatoki kwingine kokote wala South Africa. Hapa hapa Tanzania, ukienda katika masoko yetu, masoko ya viungo, hizo ni source kamili ya omega 3 ambayo inakuja in proportion, lakini inakuja in balance, lakini inakuja kwa mahitaji halisi ya ubongo wako na ubongo wa mtoto wako. Mtoto wako anahitaji omega 3 ambayo ni pure, sio hii ya kutoka kwenye samaki. Mafuta ya samaki ni very toxic, ni mafuta yenye sumu nyingi. Hatuhitaji hayo, tunahitaji flaxseed, tunahitaji chia seed, tunahitaji linseed, tunahitaji all those seeds ambazo zinaweza zikatupatia si omega 3. Tunahitaji hizi korosho mbichi, karanga hizi tunazokula. Maana nimeanza hizo majina hayo makubwa makubwa. Haya, tuje katika ile ambayo kila Mtanzania anaweza kaipata, karanga mbichi. Naposema karanga ziwe mbichi, usizichemshe. Ukishazichemsha, ukishazikaanga, you denature that oil, unatengeneza kitu kingine.
Hapa naongelea karanga mbichi ambazo unaweza ukazitumia pamoja na matunda. Kumbuka kwamba kuna kitu kinaitwa food combination, hicho tutaangalia katika vipindi vinavyokuja. Sio kila chakula unaweza ukala peke yake au ukala na chakula kingine. Kuna vyakula ambavyo lazima ujue jinsi ya kula. Unapokula mbegu unakula na matunda. Matunda unaweza ukala peke yake, lakini unapokula mbegu tunakushauri ule na matunda. Hayo ni masomo yanayokuja. Kwa hiyo karanga kama karanga, unaweza ukala karanga mbichi, utapata omega 3. Mtoto wako atapata omega 3. Ufuta ina omega 3. You don't need toxic omega 3 from the fish. Huhitaji hii omega 3 ambayo imechakachuliwa. Utakuwa na akili njema, utakuwa na afya ya ubongo. Ni kweli bongo zetu zinahitaji omega 3, na ni hatari kubwa sana kuto kutumia seeds ya aina yoyote kwa wiki. Yaani ni lazima ule karanga mbichi, yaani hiyo ni sehemu ya hitaji la mwili wako, iwe ni karanga mbichi, iwe ni almond, iwe ni korosho, iwe ni walnut, iwe ni Brazilian seed. Hizo ni mbegu, hizo ni karanga za zinaitwa Brazilian seed, ziwe ni macadamia, yani aina zote za karanga, lakini zote hizo zina kazi moja tu. Zote hizo ni a good supplier of protein, the good supplier of omega 3. Omega 3 inapatikana katika mimea. Wow! Lakini pia katika hizi karanga tunapata omega 3, tunaweza tukapata maziwa ya aina yote. Hilo nitakuja kuliongelea katika somo la maziwa. Hatukuumbwa kutumia kitu chochote cha mnyama. The more unavyokula from the primary source, unavyokula katika chanzo kikuu ambacho ni ardhi, utakuwa na afya bora, afya guaranteed. Tunaishi duniani, hata ukiugua utaugua ukiwa na nguvu. Maana kuna mtu mwingine akiugua unasema huyu sasa anakata roho sasa hivi, na hata ukifa utakufa, hutokufa kama mnyama. Yani pointi yangu kwamba you die, yes you can. Mungu anaweza karuhusu ukaugua na ukafa. Hata mimi naweza nikaugua kesho nikafa. Nisemapo haya sina maana kwamba nitaishi ama an immortal person, no, lakini pointi yangu ni kwamba kabla hujafa enjoy life. Namshukuru Mungu, I'm enjoying my life, I'm healthier, na natamani na wewe uweze kuwa na afya njema, uweze kuwa na afya bora, ngozi yako iweze kuwa njema, kila kitu, kila organ katika mwili wako kiweze kufanya kazi vizuri. Wakina baba, samaki sio nzuri. Wakina baba kwa afya zetu, wakina mama, samaki sio nzuri, na watoto pia. Kwa hiyo tunaweza tukapata kile ambacho kinapatikana katika samaki katika hizi seeds ambazo nimezisema, ambazo ni mbegu zote ambazo zinapatikana ardhini. Ukizitafuna hizo, hata mwili wako mwenyewe utakwambia kabisa kwamba uko vizuri. Kwa hiyo samaki, hatukuumbwa kutumia samaki, na kwa kadri tunavyotoka katika ile source, nikiwa na maana kwamba kutoka kwenye primary tunavyozidi kushuka chini huku, kumbuka kwamba samaki yuko katika ile life cycle, yuko chini kabisa tu, ndivyo tunavyoingia katika kaburi ambalo ni la maradhi, kaburi la kutokuwa na afya bora, kaburi la kutokuwa na furaha. Na hapa nimeongelea, kumbuka, nimeongelea samaki ambao wameruhusiwa. Yaani hapa sijaingia kwenye wale najis, yani hao ni worse, yani hao ni hapa naongelea hao ambao wameruhusiwa, ambao Mungu aliwaruhusu kwa kipindi kile ambacho mambo maji yalikuwa yako salama, lakini pia aliwaruhusu kwa sababu kipindi kile dunia yote ilikuwa imegharikishwa kwa nini? Imegharikishwa kwa maji. Kwa hiyo kulikuwepo hakuna uwezekano wa kuweza kupata nini? Kupata mimea. Ndio maana aliruhusu watu waweze kula samaki. Sasa hivi tuna mimea mingi, sasa hivi tuna nuts nyingi, sasa hivi tuna kila kitu na matunda. Tule matunda, tule nuts na tuweze kufurahia maisha na tutapata omega 3. Mtoto ambaye ni plant based, naposema plant based ina maana mtoto ambaye ni anaishi kwa mimea hawezi akawa sawasawa na kugarantii na mtoto anayekula nyama, anayekula samaki, anayekula chocolate, anakula sijui takataka gani, zote hizo ambazo unazijua wewe, they can never be the same. Na anayekula sukari, they can never be the same. Kwa hiyo nitoa wito, mzazi unanisikiliza, hebu muanzishe mtoto sasa hivi kutumia vyakula vilivyo bora. Hahitaji samaki, mtoto hahitaji mafuta ya samaki.
Anaweza akapata hivyo vitu vyote katika ubora. Kumbuka, anavipata hivyo katika ubora wake, katika mimea nyumbani kwako, kwa kadri ambavyo Mungu amekubariki, kwa kadri ambavyo una pesa, nikiwa na maana kwamba umebarikiwa kwa pesa, hakikisha unakuwa na nuts mbalimbali, unakuwepo na mbegu mbalimbali. Lakini hata wewe ambaye hauna pesa nyingi, bado unaweza ukawa na nuts hata ya aina moja. Mungu ni mwema, kupitia karanga tu, ukiwa na karanga zile mbichi ukazitwanga zikiwa mbichi na ukamwekea mtoto kwenye matunda, bado mtoto atapata ile ile omega 3. Lakini kwa wewe ambao unaweza ukapata almonds kidogo, ukapata korosho kidogo, ukapata vitu vya namna hiyo ukavichanganya pamoja, bado itakuwa ni nzuri zaidi, na mtoto ataweza kubarikiwa na atabarikiwa zaidi, na hata yule anayekula karanga tu pia naye atabarikiwa. Kwa hiyo hatuhitaji samaki, hatuhitaji samaki. Bahari imechafuliwa, vyanzo vya maji vimechafuliwa. Hiyo tosha inapelekea kupata hicho ambacho nimetoka kukiongea. Research ambayo imefanyika na taifa la Marekani limeonyesha kwamba hakuna samaki ambaye hana mercury, hayupo. Kila samaki anayepimwa ana mercury, na hiyo research imeonyesha kabisa kwamba the more samaki anavyozidi kuwa mkubwa ndivyo the more anavyozidi kuwa na mercury. Na chunguzi mbalimbali zimeonyesha hayo, zimeonyesha kabisa kwamba samaki sio salama. Kwa nini usubirie mpaka upate ugonjwa? Kwa nini usianze sasa hivi wakati uko vizuri? Na Mungu atakusaidia kwa kuswitch kutoka katika samaki na kuanza kula vyakula vyote ambavyo vitakufanya uweze kuwa na furaha wewe na familia yako. Hauhitaji huyu sweetheart, the darling white meat, hauhitaji. The darling from the sea, haumuhitaji. Huyu ni darling ambaye amepewa promotion ili kumaliza na kuangamiza kizazi hiki. Ameonyeshwa kabisa kwamba ni ndio chakula bora kabisa ambacho mwanadamu lazima aweze kukipata. Hebu angalia huu uongo umeenea kwa kiasi gani. Hebu angalia ni kwa jinsi gani ambavyo watu wengi wamedanganyika na uongo huu. Tuna kazi kubwa ya ku unlearn the many lies that we be conditioned to believe. Na mmoja ya uongo huu ni huyu white meat sweetheart, ni huyu darling from the sea, kwamba ndiye chakula bora. Hata wale ndugu zetu wa Sabato wanakwambia mimi sili nyama bwana, anasema mimi sili nyama ila tunakula samaki. Kwa hiyo naambia kwa hiyo kumbe samaki siku hizi ni mboga za majani zinazoogelea. Kwa hiyo ndugu zetu wa Adventista ambao mnakula mboga za majani zinazoogelea, zile sio mboga za majani, ile ni nyama kama nyama nyingine. Na kuna mengi ambayo tutajifunza kuhusiana na ulaji wa nyama, lakini leo hii nitaka tu tuangalie kwamba samaki ni the fourth from the life cycle, yani ni the more unavyozidi kushuka chini, yeye yuko namba 4. Sio salama katika maisha yako. Salama ni primary producer ambaye ni nani? Ambaye ni ardhi, ambayo mwanadamu alipoumbwa tena kabla hajaumbwa, Mungu alikuwa ameshamtengenezea mazingira kwamba atakula nini. Kwa hiyo Mungu alijua kabisa kwamba mwanadamu atakula matunda, atakula nuts na baadaye atakula mboga za majani. Lakini ilipotokea gharika, baadaye Mungu akaruhusu watu wale nyama, lakini pia aliruhusu wale nyama ili waishi maisha mafupi, nyama ikiwa pamoja na nini? Na samaki. Lakini bado Mungu alikuwa ni mwema, akaruhusu wale samaki ambao ni salama, kama ambao nimesema wenye mapezi na wenye magamba. Lakini sasa kwa maisha ambayo tunaishi sasa hivi, hatutakiwi tutumie hao samaki wenye mapezi na magamba pia. Inatakiwa turudi katika ule mfumo wa kwanza kabisa ambao Mungu alituumba, ambao unaitwa ni perfect system, ambao ni kula matunda pamoja na nuts ambazo ni mbegu mbegu na pamoja na nini? Nuts, mbegu mbegu na nafaka pamoja na mboga za majani. Naamini utabarikiwa na video hii, utaanza kupunguza na kuondosha kabisa mazao ya nyama na kuanza kupata original hiyo omega 3, ambayo hiyo original omega 3 inapatikana katika mbegu zote zile zilizo mbichi. Naamini utaanza kuchukua hatua hiyo, na kwa kadri utakavyochukua hatua hiyo, Mungu atakubariki, utazidi kupiga hatua mpaka utaachana kabisa na nyama na mazao yake yote, na utaishi ukitegemea ardhi, na afya yako itakuwa bora, na utafurahia afya yako, na utaimprove katika kila kitu, na hutakuwa na uoga wa kitu chochote kinachohusiana na afya. Unapokula sahihi, unapokunywa sahihi, huogopi chochote, iwe ni kansa, iwe ni TB, Iwe si ni nguvu za kiume, iwe ni nguvu si za chochote kile, huogopi chochote, kwa sababu miili yetu ni product, miili yetu ni uhalisia wa kile ambacho tunakula. Kwa hiyo ukila vizuri utakuwa vizuri, kila organ itafanya kazi vizuri, kila kiungo kitafanya vizuri. Ukila vibaya, ndio kila siku sasa utakuwa unaambiwa utumie sijui vumbi, sijui utumie kidonge gani, lakini hayo yote utakuwa umejiletea wewe kwa sababu umevunja kanuni za nini? Kanuni za afya. Kwa hiyo naamini utakuwa vizuri na video hii itakufanya uanze kufanya mabadiliko katika maisha yako. Rafiki yangu, ubarikiwe sana, uweze kuwa na siku njema na uanze kuwa na mianzo mipya unapofanya mabadiliko haya. Ubarikiwe sana.